Huyu mpenzi wake ama mke wake ambao walikosana 4 years ago. Unajua miaka 4 ni mingi sana, lakini wacha tuone kama itawezekana waweze kupatana. Abraham. Oh, bado haijaingia.
Hello.
Abraham, habari gani?
Nzuri.
Hebu tuambie kwa ufupi tu nini ilitokea?
Sasa hiyo tulioana na yeye 2015, tukaishi miaka 3 na tuko na mtoto mmoja, lakini mi ndio nilikuwa namfanyia makosa, nilikuwa na mpando wa kando.
Kwa nini ulikuwa unaenda kando ya ndoa, ndugu yangu bwana Abraham Nyandieka?
Sasa Sijui, lakini namuomba arudi.
Shetani.
Sijui.
Shetani ndiye alikuwa amekuingia.
Nataka kuomba msamaha arudi.
Sasa miaka 4 umeshafuatilia ujue kama bado yuko ama labda ashachukuliwa na mwingine.
Hapo.
Umejuaje?
Juzi nilimpigia simu lakini tuliongea naye, lakini hakuniambia, lakini mi najua hapo.
Ndugu yangu, umejuaje kwamba yuko single? Huwezi niambia tu ati baada ya miaka 4 unatafuta mwanamke unasema mimi najua bado ako. Umejuaje?
Aliniambia hajaolewa.
Alikwambia? Na alikwambia kuna vile anaweza taka kurudi?
Lakini yeye kurudi hataki.
Hataki kurudi. Sasa kama hataki kurudi, mbona unatupotezea wakati hapa tuweze kumtafuta tena ndugu yangu bana?
Ataweza kubali kumpigia simu, wache mpigie tuone kama ataweza kubali.
Yaani unaona sisi ndio tunaweza mshawishi. Unaona ni kama sisi ndio tunaweza mshawishi. Na hii mipango ya kando umeachana nayo?
Nimeachana naye.
Ulioa baada ya pale?
Hapana.
Niambie ukweli ndugu yangu. Unajua ukinidanganya alafu nipigie mke wako aniambie mambo tofauti, wewe ndio utapoteza. Niambie tu kweli, fungua roho yako ili wakati napigia mke wako nijue kwamba najua vile naongea na yeye.
Nilioa.
Yes, najua ulioa mwanamke mwingine. Huyu mwanamke ambaye ulioa yuko wapi?
Tulikosana, kuna makosa yeye alifanyia akaenda. Sasa nikakubali kukaa hivyo.
Alikufanyia makosa gani? Fungua roho.
Ya kunitusi nyumba, kunitusi kwa nyumba.
Alikuwa na kutusitusi.
Sasa nikamfukuza akaenda.
Sasa umeona huyu wa kwanza, huyu ndio mzuri.
Yeye ndio atanipeleka vizuri, yeye ndio maisha yangu.
Huyu ambaye ulikuwa unamwacha unahanyahanya nje, huyu ndio umeona sasa ni mzuri.
Nataka kumwomba msamaha tafadhali.
We, Bwana Nyandieka, hata kama unataka kuomba msamaha lazima ufungue roho. Wewe ndio umejileta hapa, sio mimi nimekuleta. Wewe ndio umejileta hapa. Kwa hivyo lazima ufungue roho ili tuone vile tunaangalia kesi yako. Kwa hivyo shikilia hapo kidogo, nitafute Ruth tuone kama mtapatana, sawa?
Haya, asante.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia kidogo tu tumtafute Bi Ruth. Kitaka kicheko. Masahani ishawekwa pale. Haiwezi kuwa kwamba hakuwa amejaribu kuwa mwanamke.
Baba mwenda mbinguni. To copy this tune.
Hello, naongea na Ruth.
Eh,
Ruth, habari ya asubuhi.
nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Aha,
Kuna shabiki mmoja hapa Radio Jambo anaitwa Abraham Nyandieka.
aha,
Ametutumia SMS hapa, anasema mlikosana 4 years ago na ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha na ikiwa kuna uwezekano muweze kurudiana.
aha, aha, aha.
Sasa sijui kama kuna nafasi ya nyinyi kurudiana ama mlishaachana, usha move on ama mambo iko vipi?
Eh?
Ulisha move on ama kuna uwezekano kwamba mnaweza rudiana?
Bado sija move on.
Oh, bado huja move on eh?
Eh,
Kwa hivyo kuna nafasi.
unanipa muda nifikirie kwanza.
Maana venye alivyonikosea saa hii sioni, nianze muda nifikirie.
Na ukupatie muda ufikirie. Na anatuambia yeye ndiye alikuwa na makosa, amekiri kwamba yeye ndiye alikuwa na makosa, alikuwa anaenda kando kando ya ndoa eh.
Alikuwa amewambia alikuwa na makosa gani?
Yeye amesema alikuwa anaendaenda kando kando ya ndoa na hiyo ndio ilikukasirisha na baadaye ukaamua kutoka.
Kando kando kivipi? Amekueleza mpaka ndani ama amekueleza tu nje nje?
Ametueleza tu nje nje, labda tuambie ukweli wa mambo kwa vipi. Alifanya mambo gani tena?
Muulize kueleza chochote kile ambacho venye alivyofanya, muulize akwambie yote, asikufiche. Venye ameamua aeleze kila kitu, asifiche. Maana nikianza kueleza ni aibu ati.
We Abraham,
Yes.
unajua hata mimi nilianza kushuku mapema. Kuna mambo mengi unaficha ficha ndugu yangu, na ndio maana nilikuwa nakuuliza, hata nikakuuliza kama ulioa tena, unaniambia tia bado, ati hapana. Baadaye ukakubali. Sasa mke wako anasema useme ukweli na labda atakusamehe baada ya kusema ukweli.
Sasa
Ongea na Ruth, ongea na Ruth yuko hapa.
hello.
Ongea na wao kwanza ndio ongea na mimi. Sasa sitakusikiza, ongea na hao akina Gidi ndio nipige mimi.
Haya basi, aseme, sema basi, Ruth anakusikiza.
Mimi ndio nilikuwa namfanyia makosa. Nilikuwa na sasa hii kama ni shetani, nilikuwa na sister yake.
Shetani alikuwa anakutumia.
Ulikuwa na Hebu ngoja kidogo, ati nini? Ulikuwa na nani?
Na sister yake.
Ah, ulifanya mahusiano, ulianza mahusiano na dadake.
Sasa lakini niliacha. Sasa hiyo ndio makosa nilifanya, akagundua hivyo akatoka.
Dadake mdogo. Okay. Haya, ongea na Ruth basi.
Hello.
Hello.
Naomba hayo makosa nilifanya, naomba msamaha urudi tu naye.
Hautarudia tena, wewe ni kama shetani mkubwa wewe. Unasikia? Ngoja nikwambie. Hayo makosa yenye uliofanya sasa hivi ndio maana tulifanya makosa wewe.
Tafadhali naomba.
Sasa kama kujenga kwa redio umefikiria nini? Umeamka na nini mpaka ukafikiria kujenga kwa redio?
Sasa nimetuma tupatanishe na wewe tu.
Sasa tupatanishe saa hii ama upatanishe na dadangu? Sipatanishe na dadangu, maana mimi hata sijafikiria mambo hayo saa hii kabisa, sina akili ya kurudi nyuma, maana venye ulivyofanya nadhani hujaeleza yote ambayo uliyoyafanya yote, hujaeleza yote. Umefanyia tu juujuu, kueleza juujuu, hii iweje sasa?
Tafadhali naomba msamaha, sitarudi tena.
Basi ongea na dadangu, mrudie na yeye, maana mimi nilikuwa sikufai mpaka ukatembea na dadangu.
Lakini si nilikupigia simu nikakuambia nimeacha hayo maneno.
Umeacha, ulikuwa unasema nimeacha mpaka mara ngapi? Ni mara ngapi hiyo ulifanya? Mara ya kwanza nikakusamehe, mara ya pili hivi, mara ya tatu ukafanya nini? Ilifikia nini ama nilikuwa nakufanyia nini tena?
Tafadhali sitarudia tena. Sasa ndio maana yake na kuomba msamaha urudi na utaona hilo kosa likitokea.
Sijaridhika na sijaamua eh. Toka nitoke huko umeoa mara ngapi?
Tafadhali nipatie chance ya kwanza nikirudia tena
Nakuuliza toka nitoke huko umeoa mara ngapi? Umeoa ama hujaoa?
mara moja.
Mara moja.
Lakini nirudi halafu tuishi na wewe. Nimeacha hayo maneno.
Zile nguo zangu zote ulizosema bagi mbili ninunue zote ukipimisha alafu niambie.
Haya, sawa, nitakununulia.
Hey, yaani ulichoma mpaka nguo za mke wako.
Alichoma mpaka nguo, anamweka dadangu mimba na mtu ambaye ni bibi yake. Si alikuwa ni bibi yake huyo wa kwanza ambaye alimuoa kushinda mimi. Yeye ndiye alikuwa ni bibi yake, si mimi.
Yaani dadako mpaka alikuwa amepachikwa mimba.
Mara ya kwanza akamweka mimba, Gidi, sikiza nikwambie. Akamweka mimba ya kwanza, mimi naficha kisirisiri, sijui akatolewa mimba ya kwanza.
Akatoa.
Akamtoa huyo huyo shetani mkubwa akamtoa.
Ehe.
Mimba ya pili akamweka mtoto wa shule Za shule mpaka anaenda kukaa kwa mamangu mkubwa, ikabidi akaenda kuzaa huko, mtoto akafa.
Ai, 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 ai.
Sasa huyo ni bibi yake ilikuwa, kwani mimi yaani mimi sikuwa kama ni bibi yake kumuuliza, ndio mwanamume mzima na akili zake ananichomea nguo zangu bagi mbili,
Yaani kumuuliza akachoma nguo zako.
kuchoma nguo zangu zote.
He?
Eh,
Nyandieka, kumbe kuna mambo umetuficha hapa, mambo mengi ulifanya.
ameficha, hakueleza chochote, haeleza, asificha, akiamua kuongea ukweli.
Na unajua nilimwambia vizuri sana, fungua tu roho yako ili wakati naongea na mke wako ikuwe rahisi. Sasa wewe unanipatia
Kama mke wake mimi, asinihesabu kama mke wake. Mke wake alikuwa ni dadangu mdogo, ila ni mdogo wangu, si mkubwa, mdogo wangu kabisa, mtoto wa shule.
ya huyu dada. Mtoto wa shule wa.
Alikuwa anafanya nini chenye nilikuwa simfanyii mpaka alikuwa anaridhika? Alikuwa anafanya nini?
Okay, ngoja kidogo Ruth, eh? Huyu mtoto huyu dadako na miaka mingapi?
Sasa hivi amefikisha kama 15 years naona nini.
Kwa hivyo hii ilikuwa ni kama unajisi, kwa sababu ikiwa sasa amefika 15 years inamaanisha miaka 4 iliyopita alikuwa na miaka 11.
Eka 2018 January akamweka mimba ya kwanza.
Bwana Nyandieka, unajua unafaa kuwa hata uko ndani sasa hivi.
Alipeana pesa, ilikuwa pelekwe ndani, yeye akapeana pesa kwa maskari, akaacha mamangu kwa mjinga kwake. Eh.
Okay, sasa itakuwaje?
Sasa yeye niamue nimpe huyo dadangu aishi naye kama ni bibi yake ama amewambiaje? Nimpe huyo dadangu hapa, yeye ndi bibi yake.
Haya, kwa hivyo sasa mwelekeo itakuwa vipi? Mwanadada wewe unasemaje sasa? Msimamo wako ni kwamba haiwezekani sasa hivi eh?
Sasa hivi haiwezekani na machungu bado.
Bado na
Nguo zangu kumweka dadangu mimba mbili, yani ilikuwa kama mimi si bibi yake, bibi yake ndio mdogo wangu. Eh.
Haya, Bwana Nyandieka, mambo ambayo ulifanya imenishtua sana na hata sina ladha kuendelea na hii patanisho tena,
Tafadhali namuomba sitarudia hilo kosa.
kwa sababu hata vile nasikia hii kesi, wewe unafaa kuwa umewekwa ndani. Unafaa kuwa umeshtakiwa.
Kwa hiyo ni alikuwa mwerevu akatumia pesa zake. Mamangu ni vile alikuwa hana pesa, ilikuwa apelekwe ndani huyo. Alikuwa apelekwe ndani kabisa. Mama akatumia pesa lakini akatumia nyingi kumshinda mama.
Akatumia pesa kuzima hiyo kesi eh?
Eh, naenda waambia maadui zake waketishe, wamtafutie bibi mwingine ambaye wanaweza kuishi na yeye. Mimi nilikuwa mbaya mpaka kwa hiyo familia yao, kwa sababu ya kuuliza kitu mimi nakuanga mjinga kwa hiyo familia yao, mpaka babake kubeba upanga yaani mimi ni story ndefu hii.
Haya.
Eh, yeye kama ameamua ni toka niondoke huko, ameoa mabibi wangapi? Weupe, weusi, wembamba, wanana, sijui. Yeye anajua yeye.
Lakini nimekuambia nimeacha na hiyo tabia. Kurudi tafadhali nakuomba.
Umeacha
Nimeacha.
bibi ya wabibi akaenda ama hakuenda, alivyoka kwa nini?
Basi
Niliondoka ni
nipatie chansi ya kwanza.
Ungelikuwa unanipenda ungeendelea kuoa mabibi, ungevumilia mpaka unisubiri mimi, lakini wewe unaendelea kuoa, kesho ni kesho kutwa ni huyo.
Haya.
Kwa hivyo sijaamua, yani sahii naweza sema ukweli.
Haya. Haya, Ruth,
Eh?
pole sana kwa haya mambo yote ambayo ulipitia. Itabidi nimalizie hii patanisho na uamuzi ni wako tafadhali.
Mhm.
Kwa sasa itabidi nimalize hii patanisho ili nipatie na jambo waweze kuzungumza, sawa?
Ah, sawa.
Pole sana kwa mambo yote umepitia. Bwana Nyandieka, kwamba tukipata kesi kama hii ambayo ina kesi ya kama mauaji ama unajisi na mambo kama hayo, sheria inasema tuweke tupatie namba yako kwa polisi ili hii kesi yako iweze kuendelea mbele. Nimesikia habari kwamba wewe unasema eti ulitumia nani, mke wako anasema eti
Unajua
Ndugu yangu, mke wako amesema wazi sasa hivi. Mm? Kesi yako inafaa kuwa inaenda mbele kwa sababu ulifanya makosa.
Hapana, lakini hayo maneno tulimaliza na mama yake.
Hakuna mambo ya kumaliza kesi na mama, hakuna mambo ya kumaliza kesi na mama, ndugu yangu bana, eh? Kwa hivyo mimi namalizia hapa na hayo mengine tunaachia polisi, sawa? Pole sana na pole sana pia kwa Ruth. He, mambo ambayo huwa nakumbana nayo hapa Patanisho. Huyu jamaa kumbe alikuwa na mtoto mdogo wa chini ya miaka 12, kwa sababu anasema sasa hivi ndio huyu mtoto amefika miaka ngapi? 15, na walikosana 4 years ago. Inashangaza sana. Na wakati nilikuwa namwambia fungue roho, alikuwa ananipeleka kando kando. Sasa hivi mkake ameweza kufichua mambo mengi. Kwa hivyo itabidi niachie kesi hapo niweze kupatia na jambo nafasi uweze kutoa ushauri, uweze kuzungumzia baadaye. Namba ya simu kama kawaida.